La milele. Hata na wewe jioni ya leo, njoo kwa huyu Yesu ufanye naye agano la milele. Njoo kwa huyu Bwana ufanye naye agano la milele. Ayayayayayaya, ayayayayaya, sogea kwa huyu Yesu, njoo kwa Yesu jioni ya leo ukafanye naye agano lake la milele, ufanye naye agano la milele. Yule baba akamvisha mtoto wake pete kuonyesha agano la milele, agano la kudumu. Ulifanya maagano na mipepo, ulifanya maagano na madhabahu za kwenu. Hizo madhabahu ni za kuharibika, ila jioni ya leo mfalme wa wafalme, kamanda manyota, Yesu wa Galilaya, mwana wa Mungu aliye hai, yuko mahali hapa, anahitaji akafanye na wewe agano la milele. Sema agano la milele, agano la milele. Yule baba alivyomvisha pete hakumalizia hapo, yaani hii ni agano la milele, lakini akachinja mnyama, akachukua mwana mbuzi akamchinja. Sikia, hata wachawi huwaga ni wajanja. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Sikia, hakuna kitu ambacho unaweza ukafaulu usipomwaga damu. Damu ni kitu ambacho na chenyewe huwaga kinaongea. Ikumbukwe wakati ule wa Kaini na Habili, wakati Kaini kamuua Habili, damu ya Habili ikanuka, damu ya Habili ikanuka juu ya nchi, ikamfikia Yesu, ikamfikia Mungu. Mungu akasema na Kaini, umemweka wapi ndugu yako? Kwa kuwa Kaini alikuwa ni mtu mwenye jeuri. Kaini alikuwa ana roho ngumu ya kidikteta. Akasema, kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Mungu akaamua kumuua. Ikumbukwe tena hata kipindi kile Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani, Mungu amemwambia akamtoe mtoto wake sadaka, kwamba akamwage damu. Wakati yuko milimani tayari katandika madhabahu, amemchukua Isaka, amemweka juu, anataka kumkata Isaka. Mungu akamkataza akasema, hebu tazama pembeni, yupo kondoo, kamchukue umchinje. Kwa hiyo
Ili usibebe
amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia sasa, sikia sasa, wakati ule Ibrahimu akachukua yule kondoo akamchinja. Yaani damu ni kitu kingine tena cha mapatano. Damu ni kitu tena kingine ambacho kinaweka vitu fulani juu ya yale mapatano ambayo mmeweka. Kwa hiyo yule baba alivyovua ile pete, alivyomvisha yule mtoto wake, hakumalizia hapo, akaamua achinje na mwana kondoo. Alivyochinja na mwana kondoo, kwa ishara ya kwamba ni damu ya mapatano, ni damu ya maagano, ni damu ya milele. Wale wote ile ikawa ni ishara ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Sikia nikwambie, hii timu ya mwana kondoo, hii timu ya mfalme, oh, alimaarufu Chifu Kamanda Manyota, Yesu wa Galilaya, mfalme wa wafalme, hatujawahi kushindwa, hatujawahi kupungukiwa, hatujawahi kushindwa. Sema amen, sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkombozi wetu yupo, simama juu.
Simama juu mahali ulipo, mkombozi wetu yupo. DJ shikilia, mkombozi wetu yupo jioni ya leo. Yule mtoto akaamua kukata shauri. Yule mama aliyotokwa na damu kwa miaka 12 akaamua kukata shauri, akapenya katikati, akaenda akagusa pindo la vazi la Yesu. Hata Bartimayo alipenya, alipopenya akafika kwa Yesu, Yesu akamponya. Huyu mwana mpotevu alipotea kwa miaka mingi, ikafika wakati akakata shauri, akasema, ni wangapi watumishi wako kwa baba wanakula na kusaza, mimi niko huku nahangaika, mizimu ya kwetu inanitesa, ndoto za ajabu ajabu ni za kila siku juu yangu, familia yangu imekuwa ya kuteseka, magonjwa ambayo hayaishi ni juu yangu. Jioni ya leo kata shauri, njoo kwa Yesu. Jioni ya leo kata shauri, njoo kwa Yesu. Jioni ya leo Yesu anakuita. Jioni ya leo Yesu anasema, tazama ninabisha hodi. Umesikia sauti. Yesu amesubiri ufungue. Fungua moyo wako aingie kwako, ule na yeye, na yeye atakuwa pamoja na wewe. Ambaye unahitaji kukata shauri siku ya leo, kama upo sogea mbele. Kama upo umesikia maneno ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu. Maajabu yote.